Haya, naye Rais Uhuru Kenyatta atasafiri hapo kesho kuelekea jijini Addis Ababa nchini Ethopia kuungana na viongozi wengine katika mkutano wa IGAD kutafuta suluhu la amani la Sudan Kusini. Akihutubia wanahabari katika mkutano wake wa kwanza tangu kuteuliwa katika nafasi ya naibu msemaji wa Ikulu na akitumia lugha ya Kiswahili, Bi Kanze Dena amesema Kenya itaendelea kuwa mstari wa mbele katika juhudi zinazoendelea za kutafuta amani ya kudumu nchini Sudan Kusini. Aidha, Kanze Dena alisema serikali inatarajia ujio aliyekuwa rais wa Marekani humu nchini Barack Obama pamoja na ujumbe mkubwa wa wawekezaji kutoka taifa la Marekani utakaotoa nafasi ya uwekezaji ikiwemo ubunifu wa ajira.
Maendeleo mema katika eneo hili na bila shaka katika taifa letu. Kwa hivyo katika kuhakikisha ya kwamba tunapata amani katika nchi ya Afrika Kusini, rais pamoja na washirika wengine na pia mataifa mengine wako katika mstari wa mbele kuweza kuhakikisha ya kwamba usalama unaafikiwa katika taifa hilo, na ni kulingana na ratibu ama mikataba ambayo imewekwa na shirika la IGAD.